Mwenyekiti, napenda kumjibu Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, TBC inayo mitambo ya kurushia matangazo ya redio ya masafa ya FM katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Mitambo hii hufikisha matangazo ya redio kwa wananchi kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani katika masafa ya 87.8 MHz kwa idhaa ya TBC Taifa, 90 MHz kwa idhaa ya TBC FM na 95.3 MHz kwa idhaa ya TBC International inayotangaza vipindi vyake kwa lugha ya Kiingereza. Pamoja na uwepo wa mitambo hiyo, tunakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwa usikivu wa TBC katika baadhi ya maeneo ni hafifu na ni azma ya serikali kupanua usikivu wa TBC nchi nzima. Katika bajeti ya mwaka jana, mwaka 2016-17 kwa mfano, TBC itekeleza mradi wa upanuzi wa usikivu katika wilaya tano zilizopo mpakani mwa nchi, yani Longido mkoani Arusha, Rombo Kilimanjaro, Tarime Mara, Nyasa Ruvuma na wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Aidha, bajeti iliyofuatia ya 2017-18 TBC ilitekeleza mradi wa upanuzi wa usikivu katika mkoa wa Mtwara na wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Kufikia Juni 2018 TBC ilikuwa na vituo 33 vya kurushia matangazo katika masafa FM kwenye wilaya 102 kati ya wilaya 161 nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, TBC inaendelea na mpango wa kupanua usikivu nchi nzima kutegemea na upatikanaji wa fedha ili kuyafikia maeneo yote yaliyobaki. Katika bajeti ya mwaka huu wa fedha 18/19, TBC inatarajia kupanua usikivu katika maeneo ya Unguja na Pemba, mikoa mipya Simiyu, Njombe na Songwe, mkoa wa Lindi, maeneo ya Nangurukuru na mkoa wa Morogoro, maeneo ya Morogoro vijijini, Bondwa na Mahenge. Mwenyekiti, nilishamweleza Mheshimiwa mbunge hili ni swala endelevu la ujenzi, upanuzi wa usikivu wa TBC. Kama nilivyosema, sasa hivi tuna vituo vya kurushia matangazo 33. Mwaka 2010 tulikuwa navyo 12 nchi nzima, na tunaendelea kuhakikisha kwamba maeneo 59 yaliyobaki tutahakikisha tunayatafutia pia mitambo ya kurushia matangazo, na hiyo itahusisha vile vile mkoa mzima wa Pwani. Sasa hivi tunashambulia Unguja na Pemba, na kwa jiografia iliyopo pale, hata vile vile kuweka mitambo Unguja na Pemba kutapeleka sehemu nyingi za mkoa wa Pwani kupata matangazo. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba tuna mpango mahususi wa kujenga studio mpya Dodoma na tumeshaanza, lakini vile vile tulikuwa na mtambo hapa wa kurushia matangazo wa medium wave ambao umechoka, tutauondoa, na kama nilivyosema wakati fulani hapa bungeni, bunge iliyopita, kwamba tunanunua mtambo mpya wa kilowati 70 hapa Dodoma pamoja na Mbeya ili kuongeza usikivu wa redio kutoka makao makuu.